Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Diamond Charlie Kiingereza.
Lugha yai, Kiingereza ngeli, Kizungu.
Mbona Mama Diamond, mimi sasa nakwambiaga kwamba Mama Diamond anajua Kiingereza.
Changamoto. Unajua huwa namuona sometimes anaandika andika tu Viingereza Ingereza kwenye posti.
Naona hadi mwanae Esma hapa amekuja kumchochea na kumwambia kwamba mama, ongea Kiingereza.
Nikajua yai ni mgogoro. Unajua mama yule ndo wale ambaye
Hata Esma mwenyewe anampambanisha mama yake. Esma anaweza?
Esma unajua anafufua yule mdada. Anaweza weza. Vile yes, you know, how are you? Your name is? My name is Tiffah Nilan. Okay, welcome. Hivyo fresh.
Anapepea.
Anaondoka. Do you want water? Juice, Coca-Cola? Jembe ni jembe, Sayona? Twist? Hizo anaweza. Lakini yai kabisa kama yai. Jose kwa kama baba anafundisha paka kucheza puli. Shika hivi, elekeza kwa Kiingereza, shika stick hivi, cheza hivi mwanangu. Hapo ni mgogoro. Ni kwanza kutafutana.
Sasa tunafahamu kabisa, nimeweza kuwaletea video ambayo Mama Diamond anaonekana anawapokea Zari pamoja na Tiffah, akina Tiffah pamoja na wote yani kwa ujumla.
Za ya wote.
Sasa Zari anajua Kiswahili. Mama Diamond alipoona akina Tiffah akawaambia kwamba mnanikumbuka?
Tiffah, mnanikumbuka?
Mnanikumbuka Tiffah?
Yaani mama kapani.
Nikumbatie Tiffah.
Nikumbatie.
Nini? Sasa Esma akaja akaipost hiyo video, alafu so manake pale hivi katoto kalikuwa kanamwangalia
Kaka na anaongea nini?
bibi ananiongelesha nini?
Kizalamu. Nini hiki?
Tiffah anamshangaa.
Anashangaa. Yaani mbona sielewi, sisikii, yani anasikia lakini haelewi.
Sasa Mama Diamond aliposhuka chini akatanua mikono, manake ishara.
Ndo akajua kwamba kibubu.
Kwa ni kuongea kwa ishara sasa.
Lazima itakuwa ni ana ishara za kibubu, nataka maji ya kunywa, anaonyesha atateseka, mmoja aondoke, yaani hapa ataanza kuwachoka. Mama Dangote ataanza kuwachoka, bora muende.
Watoto gani hawa hawajui hata Kiswahili?
Ataambia bora muende. Hapana. Mtoto anaongea Kiingereza cha ndani kabisa.
Sasa Esma bwana amekuja akapost ile video, alafu na kusema kwamba ila Tiffah bwana eti anamwambia bibi yake, bibi English please. Bibi English please. Unanikumbuka ndo nini bibi?
Hatari sana.
Mama Diamond amesema unanikumbuka?
Unanikumbuka?
Eti unanikumbuka?
Kwa Tiffah akamwambia
Sasa Esma alisema hata hivi. Yaani Tiffah anamwangalia ndo vipi huyu? Eti hapo Tiffah akamwambia eti English please.
unanikumbuka ndo nini bibi? Sasa unajua sometimes haya maisha, kuna maisha mengine kumbe hayafai kabisa yani.
Eti unanikumbuka nini? Eti unanikumbuka ndo nini?
Ndo nini?
Mama Diamond akaja akasema kwamba unajua Esma wewe ni fara sana. Mama Diamond ikabidi awambie mtoto wake kwamba hivi unajua Esma wewe ni fara sana.
Ni fala sana.
Kwamba Tiffah amebaki anashangaa.
Kwamba unanikumbuka ndo nini?
Unanikumbuka ndo nini tena?
Unaongea nini mama haya? Unaongea mamem kwa nini mama eh? Sielewi mimi. Nini hii mama?
Mama,
Bibi. Bibi anaongea nini?
mama.
Akabaki anamwangalia machoni labda atabadilisha. Unanikumbuka? Ila ni vizuri sana kwa sababu yeye hata kama hivyo hivyo, hata kama yeye ajui, hata kama anajua, inabidi mle mle.
Bibi anatakiwa akomee hivyo hivyo. Akija kutoka atakuwa tayari kashanasa tu maneno.
Ya, yani manake atembee na Kiswahili. Ndio maana hata ukienda kwa mfano wewe umeishi mjini sana, uko hapa Dar es Salaam, uko wapi hata mjini, labda hata mikoani, hata uko hata Mwanza mjini, lakini unaposema kama niende kawasalimia wazazi wangu hata ambao wako vijijini kule, wewe hawaongelesha Kiswahili.
Tu.
Wale wazazi wa kule ndani watoto wako wanakuwa wanaongelesha kikabila.
Okay.
Vipi wanaongelesha kwa kikabila, hawajui mpaka watajua tu hivyo hivyo kibishi. Ni vizuri sana kama mama.
Si mama yao yuko pale, atakuwa anawatafasiria.
Yeah. Atakuwa anawaambia, anasema uleteni maji.
Yeye Mama Diamond akaze.
Yani hivyo hivyo, yani wakina Uncle Shamte wote
Mabibi aga waelewagi Kiswahili. Wewe ushaona bibi anaelewa Kiingereza?
wapo kidogo ambao wameenda shule.
Kule vijijini kwetu kule.
Wachache sana.
Wachache sana.
Ni kuwabahatisha.
Kwa Mama Diamond awe kama bibi wa kijijini.
Ye mle mle, yani mle mle, yani maanake azifanya hata kama kamwe hakuna, njoo atajua, yani hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kitakuwa ya mtoto atajifunza kwa sababu baba yao mwenyewe amekomaa na yai.
Tena ukimwambia njoo akakuangalia tu, unamfuata piga banzi.
Mwambie njoo. Mwambie njoo, kwa ukimwambia tu hivi atajua. Hata next time ukimwambia njoo hivyo anakuja sasa, Juma njoo ndo unaitwa.
Anakuja mwenyewe.
Unaona? Kwa maana yake yeye baba mwenyewe kakomaa na yai, mama kakomaa na yai, baba mwenyewe kaza just this PC computer is like now is here. Sasa baba kakomaa na yai, atajua lini mtoto Kiswahili.
Kwa sasa kwamba Mama Dangote anaenda kwa rasi Simba ukaongee kizungu. Kwa sasa kwamba Mama Dangote, nahisi mimi nimefurahi zaidi yako mama, jinsi ulivyowakumbatia WAJUKUU wako hadi raha. Mungu akutukuze. Mungu akukuzie vyema. Kwa sasa kwamba Mama Dangote umeua mama, umejua kuwanyosha visokoro kwinyo. Pugi sijui ana hali gani huko. Kwa sasa kwamba Esmae hadi raha furaha kama yote. Kwa sasa kwa Mama Dangote, mama hongera sana, hadi raha furaha kama yote, Mungu ni mwema. Kwa sasa kwamba Esma anasema kwamba Esmae Anko Shamte yeye kasimama tu mlangoni huku mtazurura vya kutosha.
Haongei. Kwa nani? Kwa Ankusha.
Sijui.
Ankusha mtu ajua alikuwa ametulia amejitenga kabisa kwa mbali.
Sasa nawacha kwanza wananili.
Wampokee pokee.
Alafu yeye unajua pale hivi pale ni wanawake walikuwa
Ye unajua yani ye kwanza ni yani Kiafrika Afrika. Unajua yule ni kusogeleana waga unajua ni vibaya na nani yako.
mzee wa mjini.
Ndio maana kakaa mbali kidogo Kiafrika zaidi. Lakini wale wazungu wajifanya uzunguzungu wangekwenda kumbatiana, lakini yeye kwa heshima ya Kiafrika kakaa mbali.
Kwa heshima na mila na desturi ya Kiafrika.
Kwa heshima, kwa sababu mimi ya Kiafrika Kitanzania zaidi.
Baba mkwe unasogeleana na mwinga wako
Na mkwe wako wa kike, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa unakaa mbali, atakuja kusalimia Kiafrika, ndio maana kakaa mbali. Kwa heshima kabisa.
Kiafrika. Ya, kweli kabisa hapo nimekubali. Huyu mwingine anasema kwamba leo tutakoma na kusubiri uende Esma Platnumz ukawasalimie watoto.
Tukusikie yai unaongeaje na wewe.
Esma akasema mimi naumwa. Eti baby mimi naumwa baby.
Hawezi kwenda kule, lakini Insta yupo kila muda ana type, lakini anakuambia anaumwa, hawezi kwenda.
Kwa sababu kwamba ngoja nimpigie kaka Chibu, unajitenga na familia. Akasema shangazi nenda kamtafasirie bibi. Kwa sababu kwamba mwacheni mama bwana.
Msimwandame.
Msimwandame.
Yeye yuko vizuri, kuwaongelesha Kiswahili watoto ni vizuri, kitu kizuri sana. Nimependa sana mimi. Kwa sababu naye angeweza kwa mambo ya kizunguzungu inakuwa sio vizuri, haipendezi. Haipendezi.
Huyu hapa anasema kwamba Insta ikaliki East Africa yote iko kwenye akaunti zenu. Anasema kwamba tunafika kwa anko, tunaenda kwa Mondi, kwa Zari, kwa Mama Dangote. Wah, aisemetisha kweli.
Ni hatari. Watu wanazurura tu, hizi familia tu.
Anko Shamte, Mama Dangote, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz.
Okay? Watu wako busy.
Esma Platnumz, Queen Darleen.
Watu kula hatujui hata kina Juma Onda, hata kina Harmonize wametoa ngoma, hata na kina Chris Brown, lakini hatujui. Watu tuko busy na kina Zari jamani. Ni hatari sana leo. Haya mambo ni mazito sana.
Eti hata Harmonize ametoa ngoma na Chris Brown.
Ukuta akatoa ngoma hata Chris Brown, hata Alikiba na Harmonize labda ametoa collab. Watu hatujui kinachoendelea. Yaani Zari amejua kunyosha watu. Amejua kuzima watu.
Yeah.
Ase mno.
Hatari ase. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.